Leo tena tuko na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika amependeza, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo amepitia kwenye maisha yake na anatamani kueleza kile kitu ambacho kipo kwenye moyo wake, ili mradi tu mambo yakae sawa na hawe huru kabisa katika maisha yake, kwa sababu ni kitu ambacho kinamuumiza na bado ni mdogo sana, lakini anatamani kueleza ili kifua chake kiwe huru na watu watoe ushauri na wajue jinsi gani ya kumsaidia huyu dada. Tunajua kuna jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi ambayo tunapitia mengi sana. Sasa tumsikilize kwa makini, ni mdogo lakini ana mambo ambayo mengi ambayo ameyapitia na yanahitaji busara zaidi kwenye hili swala. Dada, mambo
Poa, mzima?
zima?
Niambie.
Sasa tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, mzaliwa wa wapi na mpaka leo uko na sisi hapa.
Kwa majina naitwa Salma, nimetokea Arusha. Na leo nimekuja hapa kuwasimulia kitu ambacho nipo nacho moyoni na kinaniumiza kwa muda mrefu sana, ndio maana leo nimeamua kukitoa hapa mbele yenu.
Haya, sasa tunataka tuanze na hicho kitu ambacho unatamani kukitoa moyoni na unatamani kusaidiwa kifikra, labda hata kiushauri. Tunataka tufahamu kinini kilitokea, na tunajua ni binti mdogo. Tuna miaka mingapi?
20.
20. Haya, tunataka tufahamu sasa ilikuwaje na ilikuwa lini mpaka leo hii kuna kitu ambacho kinakuumiza sana.
Ile siku nakumbuka ilikuwa Jumatatu. Ilikuwa ni asubuhi, nilikuwa naingia shuleni. Muda natoka mapumziko, nikaenjoy na marafiki zangu. Muda natoka, nilikuwa naelekea nyumbani. Kuna mtu akanisimamisha njiani, ni mvulana. Niliogopa sana ile siku. Akaniuliza maswali, nikamjibu, akaniambia unaweza kukaa sehemu kuongea na mimi baadaye. Nikamwambia hapana, nyumbani hawaniruhusu, afu ukiangalia mimi mwanafunzi. Nikakataa, lakini yule kaka akawa anaendelea tu kunifuatilia. Kila siku ananifuatilia, ananiulizia nikitoka shule, ananifuatilia. Sasa imeendaenda, kuna siku akaniambia nakupenda. Mimi nikashangaa.
Kidato cha ngapi hapo?
Nilikuwa kidato cha pili. Imeendaenda, yule kaka akanifuata siku hiyo, akanitongoza. Sasa mimi kunitongoza, mimi sijai kutongoza hapo kabla wala sielewi hayo mambo. Kwa hiyo naambia bwana achana mimi sitaki, yani ni hivyo. Jamani muda mwingine niko hadi nalia kwa sababu sielewi kile kitu anachoniambia.
Ehe, baada ya hapo.
Baada hapo ikaendaenda nikamkubalia. Lakini kumkubalia kwangu yani sikukubali ile, yani ile naelewa ni kitu gani ambacho kitakachoendelea au kinachoendelea. Nilikuwa nimekubali tu, lakini nilikuwa sielewi hicho kitu. Kwa hiyo ikaendaenda mpaka tuka yani nika kidogo na ujasiri fulani hivi, mpaka nina uwezo wa kukaa naye hivi, kupiga naye story hivi na hivi. Shuleni nikiwa na shida na kitu ananisaidia, yani alikuwa ananisaidia kiasi kwamba tofauti hata na nyumbani kwetu, wazazi wangu mimi wanaponisaidia au mashangazi, mjomba. Yani kwa ni mpaka nikaa nashangaa huyu mtu ni wa design gani? Sasa unajua ile mtu kuna vitu akikufanyia wewe mdogo mdogo unaanza kuelewa. Kwa hiyo ikaendaenda nikaa na mimi kidogo namuelewa, lakini sio kimapenzi. Nikupo hicho kitu sielewi, nikiwa naona mtu fulani kama malaika kanishukia ananisaidia.
Haya, baada ya hivyo kuonekana huyo mwanaume ni alikuwa ni mwanaume wa aina gani, umri gani yani?
Kiukweli yule kaka sio kaka, tuseme ni mbaba na umri mkubwa, yani kwenye miaka kama 35 hivi. Yeah, na umri wake ni mkubwa mno, yani mimi mwenyewe kanizidi umri, yani mimi nikikaa naye kama mimi mwanae yani.
Anaonekana bado mdogo.
Ni kweli.
Ikawaje sasa? Tunataka tufahamu, tueleze kilichotokea, story mzima. Mimi nitakuuliza maswali
Yule kaka nimekaa naye hivyo hivyo, mimi naenda shule, nikienda shule ananipa hela kutumia ni kubwa hadi nikaa namuuliza hela yote ya nini? Lakini ananiambia chukua tu ya shule ya kutumia. Nikaa na mimi kidogo nikikaa na mimi najiona mtu. Sasa ikaenda enda ile siku ile kaka akaniita, ilikuwa mida ya jioni, niliaga nyumbani nenda dukani, lakini nikaenda kukutana naye. Akaniambiaje, mimi nataka kukaa na wewe, sitaki kukuchezea, nataka mpaka nikuoe ndo tushiriki. Nikaambia basi sawa. Sasa nikawa maana mamangu waga ananiambiaga kitu chochote kinachokutatiza naomba uniambie, lakini kwa kile kitu waga yani nilikuwa naogopa hata kumwambia mamangu.
kwamba kuna mwanaume ambaye anakupenda.
Kwanza angenipiga.
Kwa sababu nimelelewa katika maadili mazuri mno. Kwa sababu maisha niambia mpaka umalize shule na uwe mkubwa ndio uje kuolewa. Kwa mimi hicho kitu nilishindwa kumwambia mamangu kwa sababu ningeogopa angenipiga.
Baada ya hapo,
Baada hapo yule kaka
baada ya kukwambia kwamba hataki kukuchezea mpaka hakuoe.
alisema hataki kunichezea mpaka anioe. Na akasema ataanza kufanya process zile za barua zile nyumbani, ajitambulishe ni hivyo. Lakini mi bado nikawa naogopa nyumbani ataendaje na mi bado mwanafunzi. Lakini akaniambia usiwe na shaka, vyote vitakaa sawa. Ikapita kama wiki hivi. Kweli akapajua nyumbani, so kwamba nimpeleke hivi nyumbani eti mama huyu mtu anataka kupajua, a nilimuonyesha tu nyumbani kwetu ni pale, ukitaka kuja pale. Ndio ikawa hivyo. Ikakaa kama wiki hivi akaja nyumbani akajitambulisha, kujitambulisha. Mimi hapo naogopa, niko chumbani naogopa. Najua kivyovyote mama atanipata atanibutua. Kajitambulisha pale, lakini kakaa fresh, wakakubaliana. Na mimi nikaitwa pale nikaambiwa umekubali, na mimi nikasema ndio nimekubali. Sawa sawa. Tukatoka pale na yule kaka akaniambiaje, mimi hata kama nikikuoa bado nitakusomesha. Nitakusomesha na familia yako mimi nitahudumia kivyovyote, yani kigharama yoyote ile. Sawa, na mimi nikakubali, nikazidi kufurahia ndoa, nikanasubiri hata leo itokee. Kwa hiyo ikaendaenda na hivyo akanioa, kunioa. Tukawa katika ndoa, lakini yule mwanaume nilikuwa simuelewi. Yaani akitoka kazini,
Alikuoa ina maana na bado unaendelea kusoma.
hapana, niliacha.
Kwa nini uliacha shule?
Kwa sababu nikiangalia nyumbani hali ngumu, alafu ni mwanaume ni mwenye hela zake. Kwa mimi nilikuwa na uwezo wa kukaa katika nyumba yangu na kupata hela niwapelekee nyumbani.
Yaani sababu yani ambayo kufanya mazingira, kwa sababu tunafahamu elimu sasa hivi ni bure tu. Na miaka sasa hivi tokea miaka hiyo 5 iliyopita au 10 iliyopita, miaka hiyo elimu ni bure. Sasa tunataka kufahamu kwa nini uliacha ukasema hamna hela nyumbani, maisha mazingira magumu. Mazingira gani huko hapo?
Kusema kweli mimi familia yangu haijiwezi kihivyo, yani iko chini. Alafu hata ukiangalia tuna familia yetu nyingi, yani tuna watu wengine ambao wanajiweza lakini hawasaidii, hawamsaidii mama yangu. Kwa hiyo nikiangalia mimi ndo mtu ambaye nampenda mama yangu, napenda familia yangu. Kwa hiyo mimi inabidi mimi nipambane ili wale wapate kula. Na nikaangalia kama Mungu akamleta yule kijana na yule kaka ana hela kusema ukweli. Kwa hicho kitu kikanifanya mimi niache shule ili mradi nikiolewa na yule kaka atanipa pesa mimi ya kumpa mama nyumbani aweze kula. Kwa ndo hivyo.
Alikuwa anataka kukusomesha na usome umalize ndio ndipo akuoe.
Hapana. Ngoja kwanza.
Ulishindwa kuvumilia.
Nilishindwa kuvumilia kwa sababu kadri siku zinavyoenda mamangu yani hayuko sawa kusema ukweli, hali inazidi kuwa ngumu, na ukiangalia mimi ndo dada, mimi ndo kaka, mamangu inabidi nimpe chochote kitu mradi aweze kuishi. Kwa hiyo na mimi nikachukua maamuzi kama hayo, ndo nikaamua kuolewa na yule kaka kaenda nyumbani, kakubaliwa na mimi nimekubali. Ndio kaka akanioa. Lakini yule kaka kanipokelea kusema kweli kwa amani, nimekaa naye kwake vizuri, lakini yule kaka alikuwa akienda kazini, akirudi, mke wangu umeshindaje, salamu, umekula, nimekula, anaoga, analala. Nilikuwa sielewi shida nini. Sasa kwa sababu mimi mwenyewe tendo hilo la ndoa nilikuwa yani silijui, sije kulifanya hapo kabla. Kwa hiyo nilikuwa eti sifikiri eti mume wangu eti tu sexy, hicho kitu hapana. Kwa hiyo nimeishi naye hivyo hivyo, yani ndio ikawa kila siku hivyo hivyo, anaenda anarudi, anaenda anarudi, analala. Sasa mimi nikaa naogopa kumwambia mume wangu, mume wangu mbona yani ile tendo ambalo linatakiwa katika ndoa hatufanyi. Siwezi, sikuwa sina ujasiri kwa sababu mwenyewe sijui, inabidi yeye ndo anianze mimi. Nikaa navumilia, nimevumilia, nimevumilia, lakini
Kwenye ndoa, kabla ndoa wanawake wanafundishwa kuna kitchen party, inategemea lakini na dini eh? Lakini dini zote wanafundishwa kabla ndoa wakienda kuishi na mwanaume wanatakiwa wamtunze vipi au wamhudumie vipi. Ina maana wewe hukupata hiyo elimu?
kidogo kidogo, kwa sababu kuna watu pembeni yangu hawakutaka mimi niolewe. Na wakiangalia ule mtu kidogo ana maisha mazuri, wala pembeni yangu mimi hakutaka mimi nifanikiwe niolewe na mtu ambaye kidogo anajiweza. Hicho kitu alipinga. Na ndio hivyo, sijui kitchen party hivyo sijui nini niliambiwa, lakini sio vyote.
Kwa hiyo nikaa nimekaa na yule kaka, nimekaa naye. Sasa na mimi nikaa najaribu kufuatilia kwa nini huyu mtu atufanye lile tendo, kwa nini? Nimefuatilia nikajua yule kaka hana, yani sehemu za kiume hana. Niliogopa kwa sababu yani mpaka nikajiuliza huyu ni binadamu au mnyama? Lakini mwenyewe kumuuliza mume wangu kwa nini uko hivi, nilikuwa naogopa nadhani hata atanipiga hata ngumi. Nilikuwa naogopa. Lakini nikaa najaribu kufuatilia kwa nini huyu mtu yuko hivi, ndo alivyozaliwa au alipata ugonjwa akakatwa au ni nini. Hicho kitu nikaa najiuliza sana.
Ehe, unamaanisha kwamba ukagundua kwamba hana sehemu za siri.
Hicho kitu niligundua pia. Na mimi kusema kweli ni mama nyumbani, naishi katika nyumba kubwa, yaani nyumba kubwa kiasi kwamba ni kila kitu naletewa humo ndani, siwezi kutoka nje. Nilitamani sana niende nyumbani nikaulize wazazi wangu, lakini sikuweza kutoka mle ndani. Lakini nikapita kama siku mbili hivi.
Hata mawasiliano ushindwa kuwajulisha, labda kumpigia simu mama au hivi na hivi.
Kwenye simu ingekuwa sio vizuri kuongea hicho kitu. Yaani bora uende mkutane, mkae chini, akueleze vizuri. Sasa ikapita kama siku mbili hivi, nikatoka. Kutoka nikakutana na mkaka fulani hivi, ni mrefu mweupe. Yule kaka akanitongoza kusema kweli, lakini nikamwambia mimi nimeolewa, nipo kwenye ndoa. Na unajua sisi wabongo, sisi hata mtu ukiolewa hujulikani, Wahindi wenzetu wana vile vinini vile, wanajulikana hiyo. Nikaa namwambia yule kaka akawa anakataa. Kukataa ikaenda na kaka nikamkubalia kusema kweli, nikaenda kwake, nikapaangalia na akasema kwa tufanye lile tendo, yani tu sex. Nikamwambia hapana, mimi hicho kitu siwezi kufanya. Nikamkatalia hiyo. Mimi badala hapo nikamwambia nisindikize mimi niondoke, mume wangu ananisubiria saa hizi. Nikaondoka. Kuondoka nyumbani kwangu, mume wangu kwa nikamkuta kama kawaida amerudi kazini.
Na mume wako anajua kabisa, anakufahamu kabisa kwamba wewe hujawahi kufanya hilo kitendo.
Anajua mimi sijawahi kufanya hilo tendo, anajua.
Kwa hiyo ulikuwa unaogopa labda kukutana na mwanaume mwingine na mkafanya hivyo.
Nilikuwa naogopa kwa sababu naye siku nikikutana naye atanigundua. Nilikuwa naogopa hicho kitu kukifanya. Ndio maana nilikuwa nasubiri nifanye na mume wangu, lakini mume wangu ndio hivyo tena. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikamkuta mume wangu, mke wangu vipi, umeshindaje ulipotoka, imekuwaje? Nikamwambia safi tu. Nikamwandalia maji akaoga kama kawaida, akala chakula akapumzika. Lakini ikapita kama siku mbili hivi nikasikia yule kijana nilikutana naye kule, nikasikia amefariki. Kicho kitu kilinishangaza sana, kwa sababu gani afariki yule kaka? Kimemkuta nikapata ajali au vipi? Hicho kitu nilikuwa sijakijua bado, lakini nilichosikia yule kaka amefariki, sikujua kisa cha kufa yeye ni nini, sikukisikia.